Wanawake wenye mimba jamani, naombeni muwe makini. Yo, huyu dada anakwambia alienda msibani. Kwanza mimi nishia kusikia baadhi ya makabila kwamba ukiwa mjamzito hauruhusiwi kwenda msibani. Anakwambia alienda msibani, mume wake alikuwa amefiwa na shangazi yake. Wakawa wameongea na mume wake, akawa anamkatalia katalia mume wake, akamwambia twende kwa sababu mimba yenyewe bado changa haionekani, kwa hiyo kutakuwa hakuna shida yoyote. Kwa hiyo wakajiandaa wakawa wameenda. Walivyoenda kwa huko nyumbani, yani walivyofika walikuwa wamechelewa. Kwa hiyo baadhi ya vitu vilikuwa tayari viti vilikuwa vishajaa, maeneo yashajaa. Kwa hiyo sehemu peke yake ambayo ilikuwa wazi ni kwa nyuma, na kama mnavyojua misiba mingi wanawake wanakuwaga sehemu yake, wanaume wanakuwa sehemu yake. Sasa akawa ameenda kukaa sehemu yake, mume wake ameenda amekaa sehemu yake. Hapo alipokuwa amekaa, kumbuka ni mjamzito, akaona kama hali ya hewa sijui inambana, akawa anabanwa, kuna watu wanasema, akawa anaona kama hali ya hewa ni nzito, akaona isiwe shida, akawa amesogea. Amesogea, ameenda amesimama sehemu, kuna kusimama sehemu kama kwenye mgomba hivi, akawa anajaribu kuangalia angalia, ni mfupi. Kwa hiyo hata ile kuona kule nje kilichokuwa kinaendelea akawa haoni, ila akasikia tu watu wanasali nini, imefika muda wa kwenda kuangalia. Sasa alipokuwa amesimama, wakati anaona kama amebanabanwa, akawa ametoka ameenda kusimama sehemu ya peke yake. Alipoenda kusimama hapo hivi, kuna mama akawa amekuja from nowhere tu akamshika tumbo, akamwambia, "Hey jamani, hongera, una mimba jamani, hongera sana." Yule dada sasa hapo akawa anashangaa kwa nini ananishika tumbo na hanijui na hongera, kwa sababu amevaa, kumbuka amevaa dira, amejifunika na mtandio, ni ngumu sana kwa mtu kumnotice kama ana mimba, maana mimba yenyewe ndogo, hata anakuambia alikuwa hata akivua t-shirt haonekani. Akamwambia hongera jamani, huko hapa kuna nini? Akamwambia niko msibani. Kwanza hapo anasema sura ikawa ishaanza kubadilika kwa sababu ni kama alikuwa anakasirika kwa nini ameshikwa tumbo. Huyo mama akamwambia, ah, samahani bwana, usikasirike, sina nia mbaya, niliona tu nikupe hongera. Ndo akamuuliza umekuja hapa kwenye kuna nini? Akamwambia kuna msiba. Msiba wa nani? Akamwambia msiba wa mama mwenye nyumba hapa nyumbani amefariki. Akamwambia hey, amefariki? Ah jamani, haya haya. Huyu mama akaondoka. Mind you, huyu binti ndo alikuwa ameolewa. Baadhi ya ndugu zake wengi alikuwa, ndugu wa mume wengi alikuwa hawajui. Alivyoenda kutambulishwa, alienda kutambulishwa kijijini, kwa hiyo ndugu wengi wa hapa mjini alikuwa hawajui. Na huyu shangazi mtu alikuwa hajawahi kumuona. Ndiyo. Sasa hapo si ndio watu baada ya watu kusali kumaliza ibada za nyumbani nini, watu wamekula wamemaliza, hapo alikuwa kashapata sehemu kakaa, unaelewa vizuri. Akawa amemuona mtu mwingine ambaye si ni shangazi yake si ni nani mwingine ambaye alikuwa wanajuana tayari, ni ndugu wa mume lakini tayari walikuwa wanajuana. Alivyomuona akamuita, kwa sababu si alikuwa anajua hali yake kwamba ni mjamzito. Akamuona akamuita, akamwambia jamani, pole, umekaa huko, mbona hata hujanipigia ukaniambia unakuja? Akamwambia mimi nilikuwa sitaki kuja, ila mume wangu kanilazimisha. Akaongea ongea, mwisho siku akamwambia njoo twende tukakae kule ndani, ndugu wapo kule ndani. Ndio kuongozana my dear, kwenda ndani kwa huyo mama. Kufika ndani sebleni, kuna picha ya huyo mama ambaye ndio shangazi mtu alokufa, ambayo imewekwa kwenye kikapu, kile kikapu cha rambirambi. Mind you, hajawahi kumuona huyo shangazi. Ila anaangalia ile picha, dada anakuambia alisikia mavi yanambana. Kwa sababu tell me why, ambaye alikuwa kwenye ile picha ambaye ndo amefariki ni yule mama kule nje alomshika tumbo akampa hongera, alafu akamuuliza umekuja kwenye msiba wa nani? Ndio yule yule. Anakwambia alidondoka, yani kadondoka, kaishiwa nguvu, anainuka, anaangalia, ni anatetemeka, ni kama amechanganyikiwa. Yule alokuja kumchukua nje akahisi ni kwa sababu ya mimba, alafu unajua kwenye misiba kunakuwa kuna mambo mengi, watu wengi wanapandisha mashetani, wakamtoa nje, wakaenda kumpepea, wakawa wanamuuliza, akawa anashindwa kuwaambia kilichotokea, kwa sababu sasa unajua unamwambia mtu nimemuona huyo mtu alokufa, watu watakuona kama yeye tena ni kichaa. Kwa hiyo hakusema, akatetemeka na kuambia, akamwomba yule dada, akamwambia naomba ukaniitie mume wangu. Uzuri mume wake anasema mume wake anamsikiliza sana. Sema mume wake alikuwa anamsikiliza sana, asingempeleka kwenye msiba, kwenye misiba na ni mjamzito tayari. That's not good. Mume wake akaenda akaitwa, akamwambia mume wake naomba niondoke. Naomba unipeleke nyumbani, naomba niondoke, sitaki tena kukaa hapa. Hawezi, yani kashindwa kukaa, ameenda hata hawajazika, mume wake ikabidi amrudishe nyumbani. Ndio kufika nyumbani mume wake anamuuliza kulikoni, mbona umeondoka haraka haraka, kuna shida gani? Ndio yule dada kumwambia kwamba yani pale tulipokuwa tumekaa mimi nikainuka nikaondoka nikaenda kusimama kule barabarani. Kuna mtu kaja akanishika tumbo from nowhere, afu ananiuliza kwenye msiba wa nani? Nikakasirika, nikamuelezea tu ni msiba wa mama mwenye nyumba. Nimeenda ndani kule nafika naangalia picha huyo marehemu aloweka ambaye ndo shangazi yako, ndio mtu alokuja kunishika tumbo. Mume wake akamuuliza una uhakika? Akamwambia yeye, huku analia anatetemeka, my friend. Wanakuambia walienda makanisani wakaenda kuombewa. Wameombewa na kuombewa, sasa hivi anakuambia bado hajajifungua, lakini anaogopa nini kitakachotokea. Sijui unanielewa vizuri, lakini anakuambia hapo akienda hospitali anaambiwa mtoto yuko sawa, lakini mpaka sasa hivi mtoto ana miezi sijui ana miezi 6, I think mimba ina miezi 6, lakini anakuambia mtoto hajamsikia akicheza. Hajawahi kumsikia akicheza tangu mimba mpaka imefika hapo. Ila akienda hospitali anaambiwa mtoto yuko sawa, lakini hamsikia akicheza. Ndio anasema anaenda kwenye maombi hospitali, kwenye maombi hospitali anasubiri aone nini kitakachotokea, lakini anakuambia hadi akilala usiku ni kama anamuona yule mama, anaogopa, ni kama anamuona yule mama huyu hapa. Anakaa anawaza sijui mtoto wake kashachukuliwa, sijui mtoto wake yupo, hata haelewi. Ultrasound mtoto anaonekana, mapigo yanaonekana, lakini yeye mwenyewe kumsikia mtoto anacheza hamsikii. My friend, angalieni sana hii dunia kwa babake mimi ningekufa na pressure.